Ukraine imeikosoa vikali Iran na kusema haina uhalali wa kujionyesha kama mwathirika wa mzozo unaoendelea kati yake na Ukraine, ikidai kuwa Tehran imekuwa mshirika wa moja kwa moja wa Urusi kwa kuisambazia silaha zinazotumiwa katika vita dhidi ya Ukraine tangu mwaka 2022. Kauli hii ilitolewa jana Jumatatu, Julai 27 mwaka 2026 na kaimu waziri wa mambo ya nje wa Ukraine, ikiwa ni jibu la madai ya Iran kwamba Ukraine ilishambulia meli ya kibiashara ya Iran katika bahari ya Caspian mwishoni mwa wiki. Kupitia ujumbe aliyouchapisha katika mtandao wa X, Sybiha alisema vitisho vya Iran dhidi ya Ukraine havina msingi wowote na kwamba utawala wa Iran hauwezi kudai kuwa mwathirika wakati, kwa mujibu wa Ukraine, umechangia kuendelezwa kwa vita kati ya Urusi kwa kupatia silaha ambazo zimetumika katika mashambulizi yaliyosababisha vifo vya raia wa Ukraine. Iran haina nafasi ya kujifanya mwathirika, sembuse kuhalalisha vitisho vyake kwa kutumia marejeo yasiyo na misingi ya mikataba ya Umoja Mataifa, Sybiha alisema, akiongeza kuwa Tehran haiwezi kujificha nyuma ya sheria za kimataifa wakati inatuhumiwa kuisaidia Urusi kijeshi. Kiongozi huyo wa diplomasia wa Ukraine pia aliishutumu Iran kwa kujaribu kugeuza mjadala wa kimataifa kutoka kwenye kile alichodai ni mashambulizi ya Urusi dhidi ya uhuru wa usafiri wa majini katika Bahari Nyeusi. Alisema suala hilo litajadiliwa kwenye kikao cha dharura cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, huku Ukraine ikitarajia jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua kali dhidi ya Moscow. Kwa mujibu wa Sybiha, mashambulizi ya Urusi dhidi ya usafiri wa meli za kiraia katika Bahari Nyeusi yanatayarisha biashara ya kimataifa na usalama wa njia muhimu za usafirishaji wa bidhaa. Hivyo akatoa wito kwa mataifa wanachama Umoja wa Mataifa kutoa majibu madhubuti. Kauli hizo zimekuja baada ya Iran kudai kuwa Ukraine ilishambulia moja ya meli zake za kibiashara katika bahari ya Caspian kwa ushawishi wa Israel. Iran ilisema shambulio hilo lilifanyika mwishoni mwa wiki na kusababisha kifo cha mmoja wa mabaharia waliokuwa ndani ya meli hiyo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema mapema kuwa meli iliyoshambuliwa siku ya Jumamosi ilikuwa ikisafirisha shehena ya kijeshi. Kwa mujibu wa Kiev, meli hiyo haikuwa ikifanya shughuli za kawaida za kibiashara bali ilikuwa ikihusika katika usafirishaji wa vifaa vya kijeshi, madai ambayo Iran imeyapinga. Iran imeendelea kusema kuwa haihusiki moja kwa moja katika vita kati ya Urusi na Ukraine, licha ya Ukraine pamoja na mataifa ya Magharibi kuituhumu kwa muda mrefu kuipatia Urusi ndege zisizo na rubani, makombora na vifaa vingine vya kijeshi vinavyotumiwa katika mashambulizi dhidi ya Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi alisisitiza msimamo wa Teherani wakati wa mazungumzo ya simu aliyoyafanya na mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Urusi. Kupitia ujumbe aliyouchapisha katika mtandao wa X, Araghchi alisema rais wa Ukraine ameishambulia meli ya kibiashara ya Iran na kusababisha kifo cha baharia mmoja, akidai kuwa hatua hiyo ni ukiukaji wa wazi wa mkataba wa Umoja wa Mataifa na kwamba ilifanywa kwa ushawishi wa Israel ili kujaribu kuingiza Ulaya katika mzozo huo. Araghchi alisema pia kuwa aliwaeleza Kallas na Lavrov kwamba Iran inaona shambulio hilo haliwezi kuachwa bila majibu. Aliongeza kuwa Tehran itachukua hatua zinazofaa kulinda maslahi yake na kuwawajibisha wale wanaohusika na tukio hilo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.